Hali gani mpenzi mtazamaji wa Channel 10, karibu ni wakati mwingine tunakutana tena katika kipindi chako bora kabisa cha Mada Moto kinachoandaliwa na Masai Global Inc na kupitia hapa Channel 10. Ni siku nyingine naamini kabisa umeweza kupatia kwenye mitandao na kujua kwamba nini tunazungumza leo. Tunazungumzia uadilifu na uongozi kuelekea uchaguzi mkuu. Nini tunazungumza hilo? Uadilifu na uongozi. Naomba ushike kwa makini, tunazungumza hiyo kitu. Tumeona kwamba kuna tuhuma nyingi zimerushwa sana kwa kiongozi mmoja wa upinzani, nazungumzia vyama ama chama chenye mawazo mbadala, lakini kuna mambo mengine hajazungumza sana upande mwingine. Kimsingi ninaye ndugu yangu kakaangu Humphrey Polepole, lakini tungali tukimsubiri mgeni mwingine atapokuja ataungana na sisi hapa, atapofika ataungana na sisi. Naona amechelewa kwa sababu moja ama nyingine, lakini kimsingi atakiwa afika hapa saa 3:30, mpaka sasa hajafika, lakini tunamsubiri akifika ataungana na sisi, lakini sisi tunaendelea, tunazungumzia uadilifu na uongozi bora. Mpenzi mtazamaji, kumbuka utakuwa sehemu ya kipindi hiki kwa kupiga simu na kutuma ujumbe mfupi ili uweze kutupatia maoni yako, mtazamo wako tunapozungumzia uadilifu na uongozi bora. Humphrey, habari za jioni.
Ndio, nzuri kabisa, nashukuru.
Karibu sana kwenye mada.
Asante sana.
Mimi naanza kukuchokoza kwa swali langu hili hapa. Mawe mengi yametupiwa sana katika upande wa upinzani kuzungumza kwamba katika movement ama muungano wa vyama vya siasa kama Ukawa waliomsimamisha kama kiongozi wao ama kiongozi aliyemweka kwa ajili ya kugombea urais anatajwa akiwa na tuhuma nyingi ama uadilifu wake ukiwa una mashaka mashaka.
Ndio,
Lakini nataka tujikite tuangalie uadilifu wa mgombea kupitia Chama cha Mapinduzi, nazungumzia Dr. Mheshimiwa Magufuli.
ndio,
Ni kweli yeye yuko salama, yuko safi, hana maua, yeye ana usafi kabisa. Kwa nini mambo mengi yanatupwa upande mwingine na yeye azungumziwe hayo?
ndio.
Karibu.
Na kushukuru sana sana Albert. Nafikiri mimi ningependa Watanzania wafahamu, na nafahamu pia baadhi ya watu ambao tunaweza tukaita walikuwa watu wanafurahia sana kazi tunaoifanya. Wako ambao wamevunjika moyo kuona moja kwa moja au si moja kwa moja tunamuunga mkono mgombea wa Chama cha Mapinduzi, na hii nikianzia na aliyekuwa mwenyekiti wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba Mheshimiwa Jaji Joseph Sinde Warioba.
Ndio.
Mimi binafsi hasa nimekuwa nikizungumza sana kuhusu kuto kukubaliana na dhana kwamba kila mtu tu anaweza kuwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na nimejikita zaidi kwenye kufafanua kwamba, na nimekuwa nikihangaika kulifafanua hili kwa kina kwamba rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo nchi yetu imekuwa kutoka muungano mwaka 64, kutoka mwaka 77 tulipoandika ile inaitwa katiba ya kudumu ya mwaka 77 ambayo ndio inatumika mpaka sasa, na marekebisho yake yote katika kipindi chote ambacho imedumu, marekebisho 14 mpaka mwaka 2005. Nafasi ya madaraka ya rais katika jamhuri yetu ndio nafasi muhimu kabisa katika nchi yetu. Na kikatiba, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukiacha kwamba yeye ndiye mkuu wa nchi, yeye ndiye amiri jeshi mkuu, yeye ndiye kiongozi wa serikali, lakini naposema kiongozi wa serikali, yeye pia ndio mtendaji mkuu wa serikali. Rais ana mamlaka na madaraka makubwa sana. Na jambo hili amepata kulizungumza Mwalimu Nyerere, lakini kwa hivi karibuni kwa vijana wenzangu ambao hatukupata bahati ya kumuona mwalimu na kumsikiliza mwalimu tukiwa na umri ule wa ufahamu wa kufahamu masuala haya, tumemsikia pia rais anayemaliza muda wake Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kwamba nafasi ya madaraka ya rais kama ilivyo kwenye katiba ya mwaka 77 ni kubwa mno. Na kwa maana hiyo, kwa sababu ya ukubwa huu, rais anakuwa ndio mboni ya jicho la nchi nzima. Rais ndio anakuwa moyo wa nchi nzima. Naweza kusema rais ndio anakuwa kama ndio asili ya sisi namna gani tunajipambanua. Kwa utagundua Mwalimu Nyerere alihudumu kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutumia katiba ya mwaka 77. Na watu wengi ukiwasikiliza ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia hata katika vyama vyenye mawazo mbadala, ni kana kwamba wengi tunakubaliana Kipindi cha Mwalimu tulikuwa tuna namna fulani ya uongozi ambao Mwalimu aliutoa. Mwalimu huyu alikuwa rais wa nchi yetu kwa kutumia katiba hii inayotumika sasa hivi, ukiachia marekebisho madogo ambayo yalifanyika. Lakini kipindi chake wengi wanasema hapana, enzi za Mwalimu ilikuwa tofauti. Amekuja Mzee Mwinyi, amehudumu katika nafasi ya madaraka ya rais, pia alikuwa na kipindi chake, na wengi wanasema enzi ya Mzee Mwinyi ilikuwa tofauti. Enzi ya Mzee Mkapa vile vile kwa katiba hii hii, enzi ya Mwalimu, enzi ya Mzee Mkapa ilikuwa tofauti. Lakini pia Dr. Jakaya Mrisho Kikwete enzi yake pia wanasema imekuwa tofauti. Kikubwa ambacho mimi napenda kuambia Watanzania wenzangu na kwa unyenyekevu mkubwa ni kwamba nafasi ya madaraka ya urais, licha ya kwamba urais ni taasisi, lakini bado kwa mujibu wa katiba ya mwaka 77 urais unategemea sana na mtu ambaye tumempa madaraka ya urais huo. Kwa hiyo nimekuwa nikiutazama uchaguzi mkuu unaokuja Oktoba 25 na kujaribu sana kuwafafanulia Watanzania ya kwamba tunahitaji mtu ambaye sio malaika, lakini kwa kiwango kikubwa kabisa ana uadilifu usiotiliwa shaka, kwa sababu umadhubuti wa kimaadili wa mtu tunayempa dhamana utajiakisi, utashuka katika nafasi zingine zote za madaraka chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa maneno mengine, rais anapokuwa mwadilifu, kwa namna ambavyo mfumo wetu umejengwa, yeye anatoa hamasa kwa ile tunaita mfumo wote katika uongozi wa kisiasa, lakini pia katika uongozi ndani ya utumishi wa umma kuenenda kwa uadilifu. Ukimpata rais ambaye si mwadilifu, vivyo hivyo kwenye sheria kuna neno tunasema mutatis mutandis, kama ilivyo hapo juu ndivyo ambavyo itajipambanua kwenye nafasi za chini. Ukipata rais ambaye uadilifu wake una shaka, basi na wasaidizi wake wote wataenenda kwa uadilifu wenye shaka hivyo hivyo. Na tazama sasa uchaguzi wa mwaka 2015, na niseme hii kwa unyenyekevu kabisa nikisema bado tunaingia kwenye uchaguzi huu kwa kutumia katiba ya mwaka 77 ambayo inamfanya rais ndio kuwa roho. Kwa tunapokwenda kufanya uamuzi, si busara kusema tutaweka mtu yoyote. Ni haki kwa Watanzania kuweka mtu yoyote yule, lakini tujue hivi, wema wetu wa kimfumo utategemea sana ni mtu gani tumemweka anayetoa hamasa ya kutenda kwa wema katika mfumo wetu, na ni mtu huyu ambaye anaenenda kwa uadilifu na mwenye uwezo na mwenye wanaita Kiingereza moral authority ya kusimamia misingi ya uadilifu, ataweza wanasema sio tu kuakisi, lakini pia kutoa hamasa kwa wale wengine wote kwenye nafasi za madaraka wanaomsaidia kutoka ngazi ya kitaifa mpaka ngazi za chini na hatimaye kwetu sisi wananchi.
Tena kwenye swali langu la msingi nilikuuliza, baada ya maelezo mazuri kabisa, nimeuliza hapa kwamba tunataka tumwangalie tunapozungumzia uadilifu, tuangalie uadilifu wa mgombea wa kupitia Chama cha Mapinduzi, uadilifu wake uko vipi?
Ndio. Ndio. Na hapo umelisema vizuri kweli. Mimi nimekuwa mstari wa mbele kusema kiongozi ambaye tuna mashaka naye, moja, atoke atueleze, atutolee dukuduku zetu na akaseme kweli, mimi ninayeutafuta urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania niko hivi, kwa sababu kazi hii naiomba kwenu raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa mimi nimejitahidi sana kutafuta, kwa nimetafuta tuhuma nimezitafuta, labda leo nizungumze kwa wale wagombea wetu wakubwa wawili. Wako wengi, lakini wale ambao wanaonyesha wana mvuto. Nimetafuta tuhuma kwa Mheshimiwa Magufuli, ziko zinazoelekezwa kwake, na nimetafuta tuhuma kwa Mheshimiwa Edward Lowassa, ziko za kutosha zinazoelekezwa kwake. Nimefanya utafiti mkubwa, nimezungumza na watu wengi, na leo Ili kuonekana pia nisimseme sana Mheshimiwa Lowassa kwa sababu bado nina maswali makubwa kuhusu yeye, nizungumze tuhuma zinazoelekezwa kwa Mheshimiwa Magufuli na utafiti nilioufanya na nimejiridhisha kwamba hizi ndio tuhuma na majibu yake ni haya. Kama ambavyo wanavyosema kwamba yule ambaye anatuhumu basi na atoe ushahidi. Lakini sheria pia ina kanuni, kwa Kiingereza hii inasema he who alleges must prove. Lakini sheria hiyo hiyo pia ina kanuni inayosema principle of strict liability, kwamba yule ambaye anatuhumiwa tuhuma kubwa kabisa za ubadhirifu na rushwa ndio yeye anapaswa kuwa mtu wa kwanza kuja kwetu na kujisafisha na kusema, jamani, mimi nina nyumba moja, nina gari moja, pesa hizi nimetumia, nimepata kwa huyu na huyu kwa makubaliano haya na haya. Atutoe dukuduku, atutoe hofu kwa maana hiyo. Sasa kwa Mheshimiwa Magufuli kuna tuhuma kadhaa zimeelekeza kwake. Moja ni kuhusu swala la uuzwaji wa nyumba za serikali. Nimelisoma, nimelifuatilia hili jambo, nimefuatilia ripoti, nimegundua jambo la uuzwaji wa nyumba ambalo lilifanywa wakati wa uongozi wa Mzee Mwinyi chini ya waziri mkuu wa Mheshimiwa Sumaye na Mheshimiwa Magufuli akiwa na dhamana katika eneo hilo. Kwanza, katika uuzwaji wa nyumba haikuwa ufisadi, haikuibwa pesa ya serikali, wala jambo hili halikufanyika katika namna ambayo ilikiuka taratibu, kanuni za utaratibu wa serikali. Kwanza ulikuwa ni uamuzi wa baraza la mawaziri, walikubaliana kwamba watauza zile nyumba. Lakini kwa nini walifikia kuuza nyumba? Ndio hasa hasa linapaswa tufafanuliane mambo haya. Mimi kama raia nime take time kuzunguka na kupata majibu haya. Kuna wengine pia wa take time kuzunguka kufahamu maswali kwenye kila mgombea na kupata majibu. Na haya ndio niliyopata mimi. Moja, hii si mara ya kwanza nyumba zimeuzwa. Ukienda kwenye Wizara ya Ujenzi huko kuna ripoti ya kwanza ya kuhusu masuala ya kujenga nyumba za watumishi wa umma na kuziuza ni ripoti ya mtu mmoja anaitwa, kama nitakosa jina lake, Adu, mwaka 63, kwamba serikali ina watumishi ijenge nyumba, lakini ili kuwa na tija wanaweza kuwa wanajenga na zinauzwa, wakiuza wanapata mtaji wa kujenga zingine na kuendelea hivyo. Mwaka 63 kuna tume ya Nsekela ya mwaka 75, na yeye akaelekeza hivyo hivyo ya kwamba swala si kujenga nyumba na kubaki nazo hapa, mnaweza mkajenga nyumba lakini pia kuuza nyumba vile vile. Na mfano mzuri kabisa ni Magomeni hapa. Magomeni kuna nyumba zinafanana. Hizi nyumba hawakujenga wale watu wanaishi leo, ni zao. Nyumba hizi zilijengwa kama sehemu ya nyumba za serikali baada ya kuwa zimejengwa kwenye maeneo tofauti tofauti, na sisi tu Magomeni ni sehemu tofauti tofauti, zinajengwa baadaye zinauzwa kwa raia, wananchi wa kawaida wanaendelea kuzitumia. Kwa maana hiyo, mwisho wa siku mnufaikaji ni raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nyumba zilizouzwa kipindi cha Mzee Mkapa, kimsingi ilikuwa ni kutengeneza mtaji wa kuanzisha taasisi maalum ambayo itakuwa inazungumzia ujenzi wa nyumba za serikali na kwa watumishi na baadaye kwa raia wazima, kwa mtindo raia wote kwa mtindo huo. Imeundwa taasisi hapa Tanzania Building Agency, na taasisi kwa mtaji waliojiwekea kuweka ufundi, kuweka watumishi na kuanza kujenga. Sasa wanajenga nyumba 2500 kila mwaka kwa uendelevu. Mpaka sasa wameshajenga zaidi ya nyumba 1500 mwaka huu. Pesa iko imeshatengwa ya kumalizia nyumba zingine nafikiri karibu 1800 hivi mwaka huu wa fedha kwa mtindo huo. Kwa ni jambo la kuwekeza na kujenga tena, na kuwekeza kunajumuisha Kuuza, kujenga na kuuza, kama ambavyo wanafanya NHC na matangazo yao mengi wanafanya hivyo. Kwa hapo kimsingi waliwekeza na nyumba nyingi zaidi zimejengwa. Zimejengwa nyumba za mawaziri Masaki, zimejengwa nyumba za mawaziri Mikocheni, zimejengwa nyumba za mawaziri nyingi tu. Na kulikuwa kuna ile kashfa kwa sio si tuhuma kwamba mawaziri hawana nyumba, haikuwa ya ukweli. Wale mawaziri walikaa kwa muda mchache baada ya kupewa wizara hizo, ilikuwa manaibu nafikiri, lakini baadaye wakati nyumba inarekebishwa inawekwa vitu ndio wanawekwa huko. Hilo la kwanza. Kwa kimsingi serikali imewekeza zaidi kuliko kwamba imepoteza. Ya pili, la pili ambalo mheshimiwa, kwa hilo linaisha kwamba kwenye nyumba kuna tija zaidi kimsingi sasa. Kwa tukisema katika miaka 5 inayokuja itakuwa 2500 nyumba kila mwaka, kwa miaka 5 itakuwa ni 2500 mara 5, itakuwa ni zaidi ya nyumba 10,000 mpya zimejengwa ambazo zitakuwa tayari si kwa ajili ya matumizi ya viongozi na watumishi wa umma, lakini namna ambavyo mradi utakuwa unaongezeka na kuongeza asset hiyo ambayo ni tija wanapanua kwa ajili ya faida ya Watanzania, na mfano ni kama hapo Magomeni. Ya pili ni kuhusu kivuko.
Kivuko, yeah.
Kivuko hili limesema bwana kuna tuhuma hapa na nini. La kwanza ni hivi, kwanza mchakato wa kununua kivuko ulifuata taratibu za serikali. Walikuja watu wametenda, alikuwa ana sifa akapewa hiyo tenda. Balozi wa Denmark hapo ameshiriki michakato yote, na unajua Denmark ni mojawapo ya nchi ambazo ni yani ni corruption free countries. Hamna mambo ya kucheka cheka na rushwa. Kampuni hiyo imetengeneza kivuko hiki. Kile kivuko mpaka tunavyozungumza sasa hivi kiko ndani ya warranty, na si kweli kama ambavyo imekuwa kisemwa kwamba kivuko cha Bakhresa na kivuko kile vina bei sawa, kwa sababu ukubwa wa injini ya kivuko kile cha serikali na ukubwa wa injini za kivuko feri ya Bakhresa ni vitu viwili tofauti.
Ipi iko juu zaidi?
Ya Bakhresa kwa maana ya ukubwa wa injini na kukimbia ni kubwa zaidi kuliko kivuko cha serikali. Kivuko cha serikali kina engines ambazo hazitumii mafuta zaidi na kina mwendo ambao si mkubwa kama ambao ule wa
Polepole umefahamu sio engineer, sio fundi. Hizi data au details unazipata hapa ambazo Watanzania sasa wanafuatilia, unapatia haya maneno unayoyaamini kama ni maneno sahihi. Wewe unapata wapi haya maneno?
Okay. Mimi wananchi hawa wa Tanzania wameniamini kuhusu katiba kwa miaka 2, na hata wakizunguka huku na huku wanasema Polepole anajulikana kwa nini? Kwa katiba. Mimi sijai kusoma katiba. Nimependa kujishehenesha maarifa kuhusu katiba ya nchi yangu, uandishi wa katiba, usanifu wa katiba, michakato ya katiba Afrika, Ulaya, Amerika, specifically Uganda na Kenya. Na sasa namshukuru Mungu hata watu wengine wa nje wanasema Polepole njoo utuambie kuhusu michakato ya katiba. Lakini mimi sijasoma mambo ya katiba. Mimi nimesoma mambo ya mimi nimesoma development studies. Kwa hiyo sidhani kama ni nongwa mtu anayependa kujifunza jambo akalifahamu basi lazima awe amelisomea jambo hilo. Taarifa hizi mimi nikazisoma kwa Kiingereza na kwa Kiswahili, nikauliza maswali. Nikasema ninyi mnauza nyumba, hii utaratibu wa kuuza nyumba mmepata wapi kitaalamu? Na nikajua ya kwamba hata Waswidi miaka ya 60 wamekuja hapa kujifunza kuhusu utaratibu wa serikali kujenga nyumba na kuwapatia watu wake. Waswidi kwa sababu wana pesa, walivyoondoka hapa wamejifunza wakaenda Uswidi. Wao hawakuanza na nyumba za kujenga kwa kudunduliza. Wao walijenga nyumba milioni 1. Kwa mpaka leo sema tumekuwa hatuna utaratibu mzuri wa kujulisha umma wa mambo gani mazuri tumefanya, mambo gani tumefanikisha katika kipindi fulani. Nafikiri hiyo ni changamoto pia kwa serikali itakayokuwa imepewa dhamana katika muda unaokuja kulifanyia hilo kwa kiasi kikubwa.
Kivuko hiki sasa hivi kiko wapi? Unajua umefuatilia.
Kwa kivuko kiko hapa, na huyu bwana hajalipwa pesa zote za kivuko hiki ambako ni karibu na bilioni 7 hivi, hajalipwa fedha zote.
Kiko wapi sasa hivi na kifanye kazi?
Zile changamoto ambazo zimeonekana ya mwendo kasi, kwa sababu walitengeneza kitapiko napita kutoka Bagamoyo mpaka Dar es Salaam, eneo hilo ni eneo lenye mawimbi makubwa, kwa hiyo wanatakiwa wajaribu kurekebisha masuala ya injini, kuongeza nguvu na vitu kama hivyo. Bado kiko ndani ya warrant. Na nikisema warrant kwa Kiswahili kizuri ni kwamba umenunua bidhaa, unaitumia, Ukiona bado haijakidhi vigezo na malengo yako kama ulivyokuwa umetaka, yule aliyetengeneza ana wajibu wa kuboresha bidhaa hiyo. Kwa hiyo kivuko hiki bado si kwamba tushaletewa wanaita nini, tushaletewa mzigo mbovu. Hapana, kiko ndani ya warrant na yule bwana hajalipa pesa yote. Kwa bado mimi kama raia ndio.
Katika utafiti wako kivuko hicho sawa, kama ulivyoelezea utaratibu wa kukinua na kwamba kipo chini bado ya Holland kwamba aliotuuzia na kimaintain, lakini swali linakuja hapa ni kwamba tuangalie ndugu zetu wa Kilwa wanavyokwenda na vyombo wanavyovitumia na kwenda Bagamoyo.
Ndio. Ndio.
Unadhani wapi kwa kuna kipaumbele kupeleka boti hiyo Kilwa ama kuipeleka Bagamoyo?
Sasa hili litakuwa nje yangu mimi. Mimi nitaka nijiridhishe kuna tuhuma hapa au hakuna. Kwa nimejiridhisha kwenye hili la kivuko hakuna tuhuma ya ufisadi. Na utaratibu mzima wa mauzo ulikuwa hivi, wa manunuzi ulikuwa hivi, na mpaka sasa hivi hali ikoje kati ya aliyetuuzia na sisi, mahusiano yetu, na je kama kina mapungufu nani wa kuingia gharama, na je huyu bwana kashalipwa pesa zote na kashapotea au hivyo. Hayo nimejiridhisha yako sawasawa mpaka sasa hivi.
Tuambie kuhusu Mwanza kubomoa kituo cha mafuta ambapo pia inaonekana ni maamuzi ambayo aliyafanya mheshimiwa anayegombea na akapatia hasara serikali. Tuma hiyo vipi?
Sasa mimi nilikuwa nilitaka nikufafanulie hizi ambazo kwanza nimezifanyia kazi, halafu turudi kwenye hayo mambo mengine. Kwa lingine ni upotevu wa bilioni 252 kwenye vitabu vya hesabu vya mwaka 2010, 11, 12.
Okay.
Ikaonekana kwamba wizara imepewa hati chafu na mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali. Hili nalo sio kweli. Nimekwenda nimetafuta magazeti, nimekwenda nimefuatilia ripoti ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali kipindi hicho akiwa mzee Ludovick Uto. Na mzee Ludovick Uto alifanya mkutano na waandishi wa habari akalifafanua hili. Haukuwa ufisadi, ilikuwa ni namna ambavyo hesabu za kihasibu hazikuwa zimepangwa sawa sawa. Hela ambayo ilikuwa imepostiwa hapo ikapostiwa sehemu nyingine. Kwa ilikuwa ni swala la ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuambia, Kiingereza nikasema rectify, rekebisha uandishi wa hesabu hizo, na limeisha. Na ushahidi mzuri kabisa, watu wanaweza wakaenda. Kwa sababu unajua sasa hivi kwamba utapata wapi ushahidi? Moja, wanaweza kwenda ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, mimi nimejiridhisha hilo. Mbili, kwa wale ambao hawatakuwa na muda wa kufika kwenye ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali, waende YouTube, www.youtube.com, kuna video za Mheshimiwa Ludovick Uto akitoa ufafanuzi kwa waandishi wa habari na akisema jambo hili limeandikwa vibaya na magazeti. Sasa unajua ukija ni wakati wa kampeni, mtu anasema kuna ufisadi bilioni 252, mtu anakuja na kipisi cha gazeti kaonyesha hivi, lakini hawezi kuuliza mwandishi huyu taarifa hizi alipata wapi? Je, kulikuwa kuna triangulation ya information? Kwa maana je, huyu aliyeandika alizungumza na ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, huyu aliyeandika alizungumza na wizara husika, huyu aliandika alizungumza na kamati ya bunge. Hizo taarifa zote ukifanya triangulation, hakukuwa na ufisadi kama ambavyo imeelezwa.
Watazamaji watahoji kila leo vipi tuhuma za mtu mwingine anajibu mtu mwingine na maswali mengi anakuja kwa polepole. Kwa nini asingekuja mwenyewe hapa kaongea na Watanzania? Ama kwa kuwa yuko kwenye chama chenye nguvu na kikubwa, tunaona watu ambao wanajitoa kwenye vyama na wanakuwa watu neutral, wanachukua airtime za kutosha, wanazungumza. Kwa nini yeye kama mgombea wa chama kikubwa chenye sifa kubwa tena chenye dhamana kubwa, kwa nini asipate airtime akazungumza na Tanzania akafafanua hizi kashfa zingine ambazo zinakuja pale?
Ndio mimi huwa unanialika kuja hapa kama Mtanzania, kuna maswala tunayajadili.
Ndio.
Muda mrefu nimekuja hapa nimezungumza kuhusu masuala ya uadilifu kwenye nafasi ya madaraka ya urais, na hasa mimi nimejikita zaidi kwenye nafasi ya madaraka ya urais.
Ndio. Ndio.
Niliwataja watu wachache kwamba hawa mimi siungi mkono wao kuteuliwa na Chama cha Mapinduzi. Nikasema hapa Watanzania Hili sasa nimepiga kelele kama raia, lakini halijaenda kama lilivyokwenda. Nikasema wananchi kwenye majimbo hayo msiwachague watu hao, kwa sababu na mimi siungi mkono jambo hilo.
Ndio.
Tunazungumza hapa, watu wanapotosha. Mimi ni raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninahisi nina wajibu. Kama kuna jambo linazungumzwa kweli, mimi nitaliuliza, nitalifanyia utafiti, tutakuja tutalizungumza hapa. Kama nina maswali kuhusu mgombea fulani, nitakuja hapa, nitasema maswali haya, mgombea huyu ajitokeze, atufafanulie, atueleze ili tuwe tumeridhika. Nina bahati moja, na mimi namshukuru Mungu sana. Nimezungumza na Mheshimiwa Lowassa kuhusu mambo ya katiba. Kwa najua msimamo wake kuhusu katiba. Nimezungumza na mawaziri wengine akiwepo Mheshimiwa Magufuli. Najua msimamo wao kuhusu katiba, na nazungumzia katiba inayoheshimu maoni ya wananchi. Kwa hiyo ninapokuja kusema hapa, ninatafiti na ninakwenda kuuliza. Kwa mfano, wanatoa, wamesema bwana, hawa watu wamekwenda kule wamechakachua mchakato wa CCM. Kwa sababu mimi kwenye mchakato wa CCM, na sipendi sana kulisema hili, lakini si vibaya na si dhambi, kwamba mimi ni mdau kwenye Chama cha Mapinduzi kama mwanachama wa kawaida kabisa, na si dhambi kwa mwanachama, kama vile ambavyo wengine ni wanachama wa CUF, wa NCCR, wa Chadema na kadhalika. Mimi nilikuwa ninapinga kabisa watu ambao walikuwa kwenye genge ambalo mimi ninalifahamu kwa ushahidi, walivuruga mchakato wa katiba na kupiga chini maoni ya wananchi, na wafahamu. Na wengine nilikuja hapa kwenye TV hapa nikasema watu hawa wasipewe dhamana ya urais. Nilipoona mmoja anazidi kusogelea kwenye kinyang'anyiro cha kupewa urais, nikasema tena hadharani kwamba, na hii sikusema mimi tu, nilisema nilikuwepo mimi, alikuwepo mzee Butiku, alikuwepo mzee Warioba. Kwa pamoja tukasema mtu huyu akipewa madaraka ashatuumiza kwenye katiba, katiba ya maoni ya wananchi ambayo sisi tulisikia kwa watu na kwa ushahidi tulijua ndani ya chama, na kwa ushahidi tulijua pia hata tulivyozungumza naye. Akipewa urais, sisi hatujitoi kwenye CCM. Sisi tutazunguka kusema CCM isichaguliwe.
Sawa, tuna nusu saa imeshapita tokea tuanze kipindi chetu.
Ndio.
Tutakwenda kwenye mapumziko mafupi. Tukirejea nitapenda tucheze video mbili, lakini tucheza moja baada ya nyingine.
Ndio.
Nitataka uniambie tafsiri yake na maana yake na nini.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa sababu tumeshaona kuna mambo mengi yametokea tokea huku, lakini kwa msaada wa video hizi, hata kama hutojali, nitapenda zicheze na baadaye uniambie nini mtazamo katika hizi video.
Ndio. Ndio.
Mpenzi mtazamaji, tunakwenda kwenye mapumziko mafupi. Tukirejea basi tutacheza video mbili na ambazo tutatoa maelekezo, na baada hapo wewe utapata nafasi ya kuwa sehemu ya kipindi hiki, kupiga simu na kutuma ujumbe mfupi mimi ambao nitautumia hapa kwenye kufanya kipindi hiki usiku huu wa leo. Mpenzi mtazamaji, tunakwenda mapumziko mafupi na tunarejea kwa muda si mrefu. Hii ni Mada Moto. Haya, tumerejea tena baada ya tangazo hilo fupi. Ni kwamba mapumziko mafupi sana kwa sababu ya muda wetu sio mrefu sana. Kumbuka tutakoma hapa itapofika saa 5 kasoro dakika 5 tutakuwa mwisho wetu, kwa tunaenda kuipisha taarifa habari itakapokuja hapa. Sasa tunakwenda kuangalia video ya kwanza. Hii ni katika michakato ya shughuli za kila siku za kazi ya viongozi wetu, lakini tumeenda kuichomoa huko na baadaye tumeona huko imepita pita, tunataka tuizungumze hapa mezani. Tazama hii hapa.
Miaka 10 ya uhuru wa nchi yetu, Mwalimu alisema, akija mtu jeuri na fedhuli akikuuliza Tanzania mna nini, mjibu kwa ungwana, tuna amani. Nchi hii ina amani, dunia inajua na Watanzania wanajua. Katika jukwaa la amani, ndio maana tumeshiriki katika ukombozi wa bara la Afrika. Watanzania wanajua na dunia inajua. Kwa amani hii ndio maana tulijenga reli ya Tazara kwa kuthubutu kati ya Tanzania na Zambia. Watanzania wanajua na dunia inajua. Ndio maana tumejenga shule za msingi, 95% ya Watanzania wanaenda shuleni. Tanzania inajua na dunia inajua. Tumejenga shule za sekondari kwa kila kata ya Tanzania, Watanzania wanajua na dunia inajua. Tumevuta maji ya Lake Victoria kutoka Lake Victoria mpaka Shinyanga na inaweza kwenda mpaka Nzega na Tabora. Watanzania wanajua na dunia inajua. Tumejenga kilomita za lami nyingi karibu sehemu kubwa ya nchi yetu. Watanzania wanajua na Inajua. Tumejenga chuo kikuu bora kikubwa Sub-Saharan Africa, UDOM. Watanzania wanajua na dunia inajua. Unawezaje kuidhoofisha leo historia hii? Unawezaje kukiondoa Chama cha Mapinduzi katika historia hii? Tuna uchumi unaokuwa kwa 7% mzuri kuliko nchi nyingi duniani. Watanzania wanajua na dunia inajua. Huu ni ushindi mkubwa kwa Chama cha Mapinduzi. Huu ni ushindi mkubwa kwa Chama cha Mapinduzi. Huu ni ushindi mkubwa kwa Chama cha Mapinduzi.
Haya, huu ni ushindi, huu ni ushindi. Kutokana na video hii hapa, kauli hii alizozungumza hapa, nakumbuka Mheshimiwa Edward Lowassa wakati akiwa waziri mkuu katika nchi hii.
Ndiyo.
Lakini vile vile sio huyu tu, na kuna wengine tumeona wametoka kwenye chama kingine wamebadilika tayari, wamekuwa wanazungumza vitu tofauti. Tumeona juzi hapa Dr. Slaa naye amehama huko, amezungumza tofauti kama vile hakuwa kwenye kile chama. Tukamwona tena Profesa Lipumba naye akazungumza kama hakuwa kwenye ule ushirika. Watu wanageuka geuka. Hebu niambie, hii ni sasa vipi ambapo tunatafsiri nini katika maana yake?
Mimi naweza kusema mimi kama kiongozi kijana, kuna changamoto kubwa katika taifa letu tunapotaka kujenga tabia ya kiuongozi kwa vijana wetu na watoto wetu. Tunapaswa kuwa na watu ambao tunawatazamia. Naposema tunapaswa kuwa na watu ambao tunawatazamia, inajumuisha pia viongozi wetu waliotangulia na walioshika nafasi za madaraka katika nchi yetu. Sasa tunapokuwa, na hii niseme kwa unyenyekevu mkubwa, tunapokuwa na viongozi wakubwa wa kitaifa ambao leo anasema jambo moja, kesho anasema jambo jingine, pasina ya kuwa na msingi wowote, tunashindwa kutoa hamasa ya uongozi bora, si tu kwetu sisi vijana, lakini pia kwa vijana wetu. Nitakupa mfano. Sasa hapo ukumbuke mwanzoni tumemzungumza Magufuli na mambo yake. Hapa kumekuwa kuna stori ndefu kwamba katika miaka 50 ni sifuri. Chama cha Mapinduzi kimefanya sifuri. Hakuna la maana lililofanywa. Na hii ndio propaganda ambayo inapelekwa kwa wananchi wetu. Tuseme ni sifuri imefanyika. Mimi sina tatizo, lakini tuseme sifuri na kujenga hoja. Mheshimiwa Edward Lowassa akiwa bungeni, akiwa waziri mkuu, mtendaji mkuu wa shughuli za serikali bungeni na mratibu mkuu wa shughuli za serikali ya Jamhuri ya Muungano upande wa Tanzania bara, anajua katika miaka 50 tumekuwa na amani ambayo nchi nyingine yoyote Afrika haina mfanowe ila sisi Tanzania. Imejengwa reli ya Tazara, standard gauge ya kwanza Afrika, kutoka Dar es Salaam mpaka Mbeya. Zimejengwa sekondari za kata, hazikujengwa na utawala wa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete chini ya waziri mkuu wa Mheshimiwa Edward Lowassa. Shule za kata zimeanza kujengwa kipindi cha Mheshimiwa Benjamin Mkapa na uwaziri mkuu wa Mheshimiwa Sumaye na uwaziri wa elimu wa Mheshimiwa Mungai. Mheshimiwa Kikwete ameupokea mradi wakaendelea nao. Maji Lake Victoria, chuo kikuu cha UDOM. Mheshimiwa Lowassa alikuwa kwenye waziri mkuu kwa miaka miwili na kitu. Haiwezekani ndani ya miaka miwili na kitu akawa amemaliza kujenga chuo kikuu kikubwa Afrika karibu. Imeanza kwa Mheshimiwa Mkapa, wakapokea project wakaimalizia vizuri. Lami, tunaanza nchi hii tuna kilomita 1000 hivi. Leo tuna zaidi ya kilomita 20,000. Uchumi unaelezwa kwa mtindo huo. Uchumi unakwenda juu, unakwenda chini, unakwenda juu, unakwenda chini, lakini hatuondoi ukweli kwamba tumekuwa tuna stability ya kutokushuka chini ya 6% katika ukuaji wa uchumi kuanzia unapokelewa mwaka 2005 mpaka sasa hivi tunakwenda hivyo. Kwa hiyo mimi kama kijana, na hasa hasa mimi sitaki kuzungumza mambo mengine ya Mheshimiwa Lowassa yale ya nyuma kwenye kipindi hiki leo. Lakini mimi kama kijana nikapata bahati ya kupewa dhamana na Watanzania kupitia Mheshimiwa Rais kwenye mambo ya katiba. Amesema hivi kwenye tume, akiwa nje anasema kitu kingine. Amesema hili huku Mheshimiwa Sumaye amesema akiwa CCM, mkichagua fisadi mimi nitahama kwenda nje ya CCM. Sasa hivi kipindi CCM wanatafuta mchakato, Aliyeonekana mkorofi kavunja kanuni zote za maadili kwenye CCM kwa kufanya kampeni kabla, kwa kufanya kampeni ambazo zilikuwa zina viashiria vya kununua watu na kuhonga watu kwenye Chama cha Mapinduzi ni nani? Leo hii Mheshimiwa Lowassa anasema, Mheshimiwa Sumaye anasema Lowassa ndio jemedari wetu. Mimi kijana nasikiliza. Mheshimiwa Mungai tarehe 8 nafikiri mwezi wa 3 mwaka huu, kama sio tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka huu, tarehe 3 mwezi wa 8 nafikiri, Mheshimiwa Lowassa alipozungumza mafanikio ya shule za sekondari za kata, Mheshimiwa Mungai akasema huyu ana mgando wa mawazo, waliojenga shule za kata ni utawala wa Mkapa na mimi nikiwa waziri wa elimu, asije akachukua sifa kwenye mradi huo. Juzi ameenda kujiunga na Chadema, anasema huyu ndio mtu sawa kabisa, amefanya kila kitu kizuri. Sasa mimi kama kijana kwenye nchi yangu na raia, napenda kupata hamasa ya uongozi bora unaozingatia misingi ya uadilifu, kusema kweli. Hivi niambie, najifunza nini kwa viongozi wangu hawa? Nitaka tuseme najifunza nini na napata hamasa ipi ya kuwa mtu mwenye ndimi ngapi? Kama kwenye katiba mimi nilisema maoni ya wananchi ndio msingi. Nilisema kipindi kile na ninasema leo. Kwenye katiba tulisema kiongozi ambaye ana tuhuma za ubadhirifu, na rasimu ya Warioba na wananchi walisema hivyo, asipewe dhamana ya uongozi. Nilisema kipindi kile, nasema leo. Hamasa yangu niichukue kwa nani?
Hapa unajua kwenye siasa nilivyoziona hapa siasa zinavyokwenda ni kwamba yani kwamba mtu huna mapenzi ya kudumu sehemu fulani, kwamba utapohama utahama na huku utabadilika, yani kama vile mchezaji mpira vile.
Ndio.
Kwa mfano leo hii Kaseja yuko Simba, mfano achukua hivyo akaa golini pale, kwamba atachezea Simba na ataipigania Simba, maana akihamia timu nyingine pinzani akaenda kule akimwambia njoo upige penalty kwenye goli lile ambao walikuwa wanalizuia sifunge, atapiga atafunga, kwa sababu yani kwamba
Ni kweli. Ndio. Unasema kweli, lakini kitu kimoja ambacho kibadiliki ni msingi. Na nizungumze msingi mmoja wa kusema kweli. Kusema kweli ni jambo la principle. Ukiwa CCM sema kweli, ukienda upinzani sema kweli. Kwa jambo ambalo litakuwa limebadilika ni wanachama wako wa chama, lakini kauli yako itabaki kuendelea kuwa kweli. Haiwezekani ukawa na kauli fulani ukiwa CCM, ukihamia Chadema kauli ile umeigeuka, una kauli mpya ukiwa Chadema. Kwa maana kile unapohama, yani ulikuwa Mkristo, unaamini kuna Mungu muumba mbingu na dunia, si ndio?
ndio.
Ulipohamia kwenye dini nyingine, unasema hapana, tunaamini sisi kitu kingine. Na labda dini si mfano mzuri, lakini nataka kusema tu msimamo ni msingi, na hasa tunapozungumzia kwenye kusema kweli kama kiongozi.
Haya, tuangalie video ya pili hapa kwa sababu muda sio rafiki sana. Tuangalie hii video ya pili hapa na baadaye tuizungumzie nayo hii katika yale ambayo yamezungumzwa. Tusikilize hapa. Karibu.
Na mimi nimesema mara tu baada ya kuteuliwa kuwa rais, nitaunda mahakama maalum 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 ya mafisadi na majivu wakafungwe haraka. Wameanza kukimbia wengine mafisadi wenyewe. Wanajua jeuri yangu, wanajua kazi zangu. Tutatekeleza sera ya mfumo mpya wa elimu ambao unataka kutoa elimu bure kuanzia shule ya msingi hadi kidato cha 4. Tukibana hii mianya ya ufisadi, uwizi na nini, hela zitapatikana za kuweza kuwasimamia watoto hawa wasome kuanzia darasa la kwanza hadi la kidato cha 4.
Haya, tumesikia hapa wanazungumzia kwamba ataanzisha mahakama kwa ajili ya mafisadi au wafunge, lakini ufisadi huu nadhani unaolengwa, utanisaidia kama ndivyo au sivyo, unaolengwa hapa unazungumza zaidi Richmond, lakini tukumbuke kuna Meremeta, kuna Tegeta Escrow, kuna Operation Tokomeza huko itokea, yote ni maovu hayo. Kuna rada, kuna ndege ya rais itokea hapo ndani, kuna mambo ya Mchuchuma. Sasa sielewi huu mfumo unaompeleka pale yeye, na wengi watakuwa wanahusika hapa. Lakini pia anazungumzia elimu, Kwamba elimu hapa mpaka sasa hivi elimu bado tunaambiwa ni bure, lakini michango ipo kule. Walimu wenyewe husika wanadai pesa zao na maandamano tunaambiwa yanakuja kesho kutwa. Hebu mfafanulie hapa. Anaozungumza bado na yeye kama yule anasema uongo ama anadanganya.
Mimi ningesema jambo moja, ninarudia tena na ninasema kutoka ndani ya moyo wangu kwamba uraisi ni mtu. Uraisi una taasisi pale Ikulu, lakini hii taasisi msingi wake ni mtu huyu. Mtu huyu akiwa mwadilifu, taasisi hii itaenenda kwa uadilifu. Mfumo wote wa uongozi na utumishi wa umma utaenenda kwa uadilifu. Sikiliza kwenye kampeni hizi mbili. Sikiliza kampeni za vyama vyenye mawazo mbadala vile vikubwa, sikiliza kampeni ya CCM. Nani katika wagombea anajua tatizo letu wa Tanzania, mojawapo ya tokeo la kuwa na kutokuwa na katiba nzuri ni ufisadi, ubadhirifu wa mali ya umma. Na hili wananchi wamelipigania sana, ifike pahala likome. Tunataka kiongozi anayekuja aoneshe kuchukizwa na rushwa. Ndio hiyo Mwalimu alizungumza mwaka 95, akasema wananchi wanataka mabadiliko, wananchi wamechoka na rushwa. Akasema rushwa, utajiri kwenye CCM na kwenye nchi hii, ukabila na udini. Hili la rushwa kwenye kampeni, umemsikia Magufuli ataunda mahakama ya mafisadi na majizi. Kwa lugha nyingine, kutakuwa kuna mahakama maalum kwa ajili ya wale watuhumiwa wa rushwa kubwa kubwa ambazo ndio hizi zinatuharibia uchumi wetu. Na mimi ninapomsikiliza, watuhumiwa wapo kote, watuhumiwa wako CCM, watuhumiwa wako kwenye vyama vyenye mawazo mbadala, Chadema, CUF, NCCR, kuna kwingine kote, ACT. Hivyo mahakama ikishasimama hapa haitakiwi kuchagua, hii itamhukumu wa CCM, hii itamhukumu mtu wa Ukawa. Hivyo mahakama maalum ya majizi itakamata majizi maadamu aliyepewa dhamana ana dhamira ya kushughulika na majizi, kwa sababu Watanzania wamechoka na wizi kwenye rasilimali zetu na kwenye fedha zetu ndogo ambazo hizo tungezitumia kwenye maendeleo yetu. Huyo ameweka bayana mbele yenu. Na ukumbuke urais, narudia tena, urais ni mtu. Mtu akiwa anachukia wizi, akiwa anachukia ufisadi, akiwa anachukia ubadhirifu wa mali ya umma, mfumo mzima kama ilivyokuwa kipindi cha Mwalimu utaenenda kusaidia kuhakikisha kwamba hayo yanakuwa hivyo. Ila elimu, hata rasimu ya Warioba ilisema elimu ya msingi bure, na elimu ya msingi ni kidato cha 4. Baada ya hapo, serikali inapaswa kuwezesha vijana wake na watoto wake kuendelea kupata elimu kwa utaratibu mbalimbali, ikiwemo kwa wale wanapata dhamana ya kwenda chuo kikuu wapewe mikopo. Na kupewa mkopo maana yake kunajenga ile dhana ya kujitambua, kunajenga ile dhana kwamba hii pesa nimepewa kwa sababu natakiwa niitumie, nikimaliza shule nipate kulipa hiyo hela ili na mwingine anayenifuata anufaike nayo pia.
Humphrey, hebu tupatie watazamaji nao wakiwa na kipindi cha kwao, sio cha kwetu pekee yetu hapa. Mpenzi mtazamaji, tafadhali naomba piga simu sasa. Tuna dakika kama 5 hivi za kupokea simu kutoka kwenu. Naomba kupata nafasi, nenda moja moja, kama una hoja, usianze historia, nenda kwenye hoja, tutupie hapo, utachape mezani, wasikilizaji wasikilize, na mezani hapo tutakwenda kujibu. Piga simu tafadhali, tuzungumze kwenye line ya simu. Hello? Hello? Oh, piga simu tafadhali tuzungumze. Piga simu tafadhali tuzungumze kwenye line ya simu. Hello? Hello?
Halo.
Karibu, habari yako, uko wapi?
Salama, mimi Salehe Tanga.
Salehe toka Tanga, karibu kwenye mada.
Nasema hivi, kwanza ningependa sana kumpongeza Msee Polepole.
Ndio. Ndio.
Halo.
Tunakusikia.
Nasema hivi, ningependa kumpongeza Msee Polepole, lakini inavyoelekea sasa hivi amekaa kwenye ushabiki, amekaa sana kwenye ushabiki, kwa sababu sisi wapinzani tuna mafisadi wawili, lakini CCM wao wana mafisadi wengi. Kwa hiyo sisi tumeona mkono tuwape hao mafisadi wengi wawili,
Haya, asante sana kutoka Tanga.
bora hao mafisadi wengi wawili.
Haya, Asante, asante. Piga simu tafadhali, piga simu tuzungumze pamoja. Piga simu tuzungumze pamoja. Simu yako ni hii hapa. Hello. Oh, hello. Punguza sauti ya runinga hapo nyumbani tafadhali. Punguza sauti ya runinga hapo nyumbani tafadhali. Punguza sauti ya runinga. Hello? Hello?
Hello Bwana Albert.
Naam, uchumi, karibu.
Asante sana Bwana Albert. Habari ya Channel Ten?
Hapa ni kwema kabisa. Moja kwa moja kwenye mada.
Okay, asante sana. Kwanza ni mpongeze wana Humphrey Polepole hapo pia kwa zile video mbili nilizoziona.
Ndio.
Kwa kweli kuna vitu ambavyo nimejifunza.
Ndio.
Lakini tunapozungumzia swala jingine kama hili la Mheshimiwa Magufuli kuzungumzia swala la mahakama maalum kwa ajili ya mafisadi na majizi ni sawa, japo lakini watu wengine walio wengi hawana imani na hilo. Lakini nimemwelewa Bwana Humphrey anavyosema kwamba urais ni mtu, urais ni mtu, ila Watanzania walio wengi wanasema kwamba ataingia pale bado mfumo, kwa sababu wanaamini kwamba mfumo wa pale ndani ya kile chama anaweza akabadilika na asiweze kufanya lile. Lakini mimi pia naweza nikaamini kulingana na historia ya Magufuli mwenyewe jinsi alivyosimamia serikali na utekelezaji wake na utendaji wake wa kazi. Lakini kingine labda ningependa kuwaasa zaidi wa Tanzania, tujaribu kusikiliza zaidi zile sera, tuwapime wagombea wetu kwa hoja, tusitake tu kuwapima kwa ushabiki kwamba fulani ndo anafaa, ndo anataka mabadiliko. Mabadiliko ni yapi? Mabadiliko hata Magufuli anaweza kuyaleta, mabadiliko hata Lowassa anaweza kuyaweka, kuyaleta, lakini tuangalie kwanza zile hoja na utendaji wao na historia yao pia. Nadhani hapo tunaweza tukafanikisha kufikia pale tunapopahitaji maendeleo, tunaweza kuyapata mabadiliko, tunaweza kuyapata mabadiliko ya kweli.
Aya. Asante Mchunga, asante. Asante sana. Kwenye line ya simu, hello. Hello?
Habari bwana Kilala, mheshimiwa.
Hapa salama, Mchunga, Mchunga karibu.
Asante sana. Mimi bwana nikushukuru kwa kuweka hizo mada, kwa kweli unatusaidia sana Watanzania na tunajaribu kuona kwamba nani nani anatumika na nani anafanya kitu gani.
Ndio.
Sasa mimi kwanza nimpongeze huyo bwana mgeni wetu, lakini ninampongeza kwa hatua hiyo anayechukua na kutuona sisi kama Watanzania kama vile hatufahamu jambo lolote. Mimi sikutegemea msomi kama huyo aseme kwamba ile boti iliyonunuliwa na ina injini tayari imefungwa, eti inataka kuongezwa spidi ionekane itafanywa mabadiliko wakati tayari hiyo injini imeshatengenezwa tayari. Hili sidhani kama ni jambo kwa kweli linatoka kwa msomi kama huyo. Lakini nimshukuru sana huyu bwana kwa kuendelea kumjibia bwana Magufuli, lakini ningeomba kwamba anapomjibia Magufuli, umefahamu aweze kumjibia na Lowassa kama anaweza, kwa sababu naona yeye anadili sana na Lowassa kumchafua, umefahamu, na kujifanya yeye ni Mtanzania mwenye uchungu zaidi kuliko sisi wengine, wakati sisi tunafahamu nini kinachoendelea. Kwa hiyo sisi kama Watanzania, kwanza tumwambie bwana Polepole, umefahamu, alikuwa mtu mzuri kutetea katiba, lakini sasa hivi amegeuka, anaonekana kwamba kama ni mtu ambaye amepata kiasi fulani cha fedha na anajaribu kumchafua Lowassa.
Haya. Mchunga.
Wakati huu Watanzania wameshaamua kwamba tatizo la Watanzania wanajua ni CCM, ni mfumo.
Mchunga.
Wanaondoka kutokana na jambo hilo, hawamtaki Magufuli, hawaitaki CCM. Hata aseme nini hapa Tanzania, watu wameshapata maamuzi na wanafahamu hayo yote anayozungumza ni vitu tu vya kiushabiki kwa upande wa Magufuli.
Mchunga.
Na sasa aseme basi na yale anayozungumza kule jana, akasema kule Mtwara, yeye anawaambia polisi waue majambazi.
Mchunga.
Sasa kama ni rais huyu ni mwema, ana lugha nzuri, sio mwizi, kwa nini anafanya hivyo? Kwa hiyo mimi
Haya, asante, asante, asante. Kwenye simu, hello. Hello? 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 Oh. Hello? Hello? Oh, haya. Okay, hapa naona nimepokea simu lakini nikapiga tena tafadhali, piga tena tafadhali, piga tena simu. Nasubiri simu ngapi? Moja hivi. Okay, kwenye line ya simu. Hello?
Halo, habari yako bwana?
Salama ndugu, habari yako?
Unaongea na Rajab Ngayage hapa.
Hello?
Halo.
Karibu. Oh, simu zimeingiliana tena. Karibu.
Asante sana bwana. Mimi naitwa Juma hapa, mchango mada nzuri sana.
Karibu Bwana Juma.
Ya, niseme tu kwamba mimi nampongeza Humphrey, ni kijana mzuri na kijana mwadilifu na kijana ambaye amebobea katika mambo haya, tumemfahamu toka wakati wa katiba. Lakini niseme tu ya ukweli kwamba kwa sasa anapoteza dira na anapoteza mvuto kabisa, kwa sababu ameshachukua stand na haijulikani msimamo wake maana yake ni nini katika jamii. Nilimtarajia mtu kama huyu, sio lazima awe neutral, lakini akiwa na upande aseme tu kama na upande, akiwa neutral aseme kama yuko neutral, lakini sasa anasema yuko neutral wakati inaonekana na baadhi. Niseme kwa mfano kwa ufupi tu kuhusu hizo nyumba na utafiti aliyofanya, hivi anaelewa ni nyumba ngapi ziliuzwa na ziliuzwa kwa kiasi gani, kiasi cha kuweza kuraise mtaji wa kujenga nyumba 2500. Nyumba zinasemekana ziliuzwa kwa dola kama 10,000 tu na kulipa polepole kwa installment. Huwezi ukapata mtaji wa kujenga nyumba 5,000 kwa nyumba zilizouzwa. Moja. La pili, suala la kubadili mtu msimamo kwamba leo amesema hili, ametetea chama chake au serikali yake, alafu baada ya miezi 6 anatetea kitu kingine. Inategemea umesimama wapi katika siasa. Sio dini, asilinganishe na mifano ya dini, wala sio kabila ambalo mtu anazaliwa na halifutiki. Katika siasa unaangalia sera, unaangalia upepo, lakini pia ajue kwamba kuna kitu inaitwa collective responsibility.
Haya.
Unapokuwa katika chama fulani, kiongozi wa serikali ni lazima utetee serikali. Kwa hata huyo Lowassa alivyokuwa katika serikali ile na chama kile, lazima angeweza kutetea ile chama wakati ule.
Bwana Juma nikushukuru.
Akumbuke mambo ya Mrema.
Bwana Juma.
Yes sir.
Nikushukuru sana sana kuwa sema kipindi muda tunakuwa sio rafiki sana.
Asante sana.
Haya, Juma anakuwa mwisho siku ya leo kuchangia kipindi chetu. Humphrey, umesikia simu hizo. Karibu tuzijibu kwa ufupi, lakini bado mimi na swali moja ambalo ningependa ulijibu pia. Karibu.
Kwanza nianze kusema kitu kimoja ambacho nina uhakika.
Ndio.
Labda nianze na ile kusema mimi sikusema niko neutral na wala sijawahi kuwa neutral. Sijasema niko neutral na sijawahi kusema niko neutral.
Na hujawahi kusema.
Mimi na sio siri, sio aibu. Mimi nimekuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa miaka 10 iliyopita. Katika majukumu niliyopewa ya kitaifa niliyatenda kwa kuitazama Tanzania. Na ndio maana mara zote nilikuwa nikisema mimi nilivyokuwa nashirikiana na Ukawa mwanzoni, nilishirikiana na Ukawa na wao wakijua Polepole ni mtu wa CCM.
Humphrey, hayo ushaeleza, aliyekuelewa amekuelewa, usirudie sana sababu yanakimbia muda.
Sawa sawa. Kwa hilo sasa ni haraka haraka niseme mafisadi wa CCM mimi sikatai, lakini watu wa CCM tulichojitahidi ni kuhakikisha ya kwamba fisadi hapewi tiketi ya kwenda Ikulu. Tumehakikisha ya kwamba lile genge lililokuwa linataka kuteka Chama cha Mapinduzi halipewi dhamana ya kwenda Ikulu kwa mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo mafisadi wako CCM, wako Ukawa, lakini wale wa CCM hawajapewa dhamana ya kushika madaraka ya rais kwa tiketi ya CCM.
Kutokana na muda wetu, naomba unisaidie kitu kimoja.
Labda moja la mwisho. Urais, narudia tena, hauna ubia na mtu yoyote, taasisi yoyote au chama cha siasa. Leo hii rais akiwa ni wa CCM, Chama cha Mapinduzi hakina ubia na uraisi wa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Hilo watu walifahamu vizuri sana.
Sawa. Nashukuru. Naomba nikushukuru kwa hayo majibu mliotoa na maelekezo, na mimi na watazamaji wamefuatilia na kuelewa. Tunazungumzia uadilifu na uongozi bora kuelekea uchaguzi mkuu. Lakini naomba uniambie kitu kimoja, unatafsiri nini ama unaelewa nini unaposema ustahimilifu wa kisiasa?
Ustahimilivu wa kisiasa ni pale ambapo tunaweza tukajadiliana mimi na wewe, tukatofautiana kwa hoja, lakini bado tukasema sisi ni Watanzania na tunataka Tanzania iendelee kuwa bora hata baada ya mwaka 2015 tarehe 25 Oktoba.
Ndio.
Ustahimilivu ni pale ambapo mimi nina hoja, ninakueleza, nakupa na sababu, na wewe unijibu kwa hoja na kunipa sababu. Mimi nisiwe na hoja na sababu nikakupa, wewe ukanijibu kwa matusi. Kwa mfano, kumekuwa kuna matokeo mawili, matukio kwenye daladala, watu wanazungumza kuhusu mambo ya siasa haya, basi mtu mmoja ambaye alikuwa anapingana na wengine akashushwa kwenye daladala hapa Tazara, imetokea nyingine Mbagala. Sasa tusifike huko.
Siasa ndio utaratibu wa kujiratibu kwa mambo yetu ya kijamii na taasisi tulizoweka, na sisi kama mashabiki na wanachama na wafuasi, lakini isivuke kufika katika kiwango ambacho tunashindwa kustahimiliana, kuheshimiana, kupendana na mambo kama hayo, kwa sababu taifa hili lazima libaki, tupende au tusipende, baada ya tarehe 25 Oktoba. Kwa hiyo mimi nafikiri ustahimilivu wa kisiasa ni pamoja na kusema nimesikia hoja zako, mimi siziungi mkono, ninaona kama nina hoja yangu iko hivi na hivi, lakini sio nimekupa hoja yangu unachorudisha ni matusi mazito na hasira na kutaka kushika ngumi, kwa sababu tunazungumzia nguvu ya hoja na sio hoja ya nguvu.
Okay, mimi Alfred nikushukuru kwa kuwa na mimi siku ya leo, lakini pia nisikitike kwamba ninapotoa nafasi ya mgeni kuhudhuria hapa, usije ukaanza kutoa tena baadaye mwisho kabisa anasema mimi nimepata food poison, nimeshindwa kufika hapa. Tafadhali tunazungumza kwa ajili ya mambo makubwa ya taifa. Lengo la kipindi ni kuelimishana na kufundishana, pia kupeana taarifa, kujuzana kinachoendelea. Napokaribu ufikishe hapa, napokaribisha ufike hapa kwenye kipindi, tafadhali ufike hapa na uhudhurie ili tuweze kuweka mizania ya kipindi na tuende sawia. Alfred nikushukuru sana.
Nakushukuru sana.
Nikiamini sana kwamba tulizungumza mafanikio ya Tanzania, waliopokea wamepokea, walioelewa wameelewa, na waliokuwa na misimamo yao basi tuendelee kusimama misimamo yao. Nikushukuru sana.
Asante sana.
Tunapokwenda sasa ni taarifa ya habari ya marudio, lakini tukutane siku ya Jumatatu tutakuwa na mada tofauti tofauti. Mimi naitwa Albert Kilala the King, na kutakia usiku mwema na kupenda sana mtazamaji.